Bongo Trendy TV.
Bara mimi ni Kasamalo, niko na mamangu Asha Baraka. Shikamoo.
Maraba, mambo kwema kabisa, nipo kabisa.
Fresh kwema mama? Upo? Mimi ni miongoni mwa watu ambao naamini muziki wa dance bado unaudai. Sio kama wewe muziki unakudai, ila wewe unaudai.
Una maana gani mimi naudai?
Kwamba ushaupigania sana na umepigania vijana wengi sana wenye majina, ila bado ule muziki hujakupa ambacho una deserve.
Sana.
Tungetegemea upate ile icon, heshima kubwa zaidi ambayo unapata na mafanikio makubwa kuliko ambavyo ulivyojitoa katika muziki wa dance.
Ni kweli mimi nimejitoa sana katika muziki wa dansi. Lengo langu lilikuwa kwanza watu wapate ajira kupitia sanaa, na sanaa ziko aina nyingi. Kwa hiyo mimi nilichagua kwa sanaa ya muziki wa dansi. Nilichagua sanaa ya muziki wa dansi kwa nini? Kwa sababu watu wanapiga ala. Ukimtengeneza mtu kwenye muziki wa dansi, anaweza kuwa ni mwanamuziki mwenyewe single artist, akaenda kwenye hoteli akapiga keyboard, akaenda kwenye hoteli akaimba mwenyewe na gita lake na nini, na akapata matunda. Kwa hiyo mimi nilikuwa naipigania sana dansi na naendelea kuipigania. Unaona, na natokea sana sana kwenye dansi, kwenye matukio, nasaidia, nafanya nini. Kwa hiyo ndio imebaki kazi, lakini kazi kubwa nimemwachia Luiza Mbutu ambaye alishikana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi nimekwenda napenda sana siasa, niko kwenye mambo mengine ya kijamii zaidi. Sasa hivi nafanya siasa, mambo ya kidini, mambo ya kijamii hasa, mambo ya ujasiriamali na nini na nini. Kwa sababu nimeshafanya asilimia kubwa, kwa hiyo natokea tu kwenye matukio yale muhimu sana.
Sawa. Wanasema mtu mwenye busara akitenda wema huwa asubiri malipo ama fadhila, ila yule ambaye umemsaidia ni jukumu lake kutoa ihsani kwamba ulinitendea wema. Wanafanya hivyo vijana ambao uliwasaidia.
Wapi hawezi wakafanya hivyo, ni wachache sana. Ndio maana nilikuwa nazungumza kwamba kuna wanamuziki wengi sana wamekuwa na majina ndani ya Bongo Flava, lakini walikuwa wanatumia jukwaa la Twanga Pepeta. Unaona? Lakini hata siku moja waseme ngoja tuwasaidie watu Twanga Pepeta, na sisi tulipita kama daraja. Tuwasaidie tu, kwa sababu ukishakuwa na uwezo mkubwa saidia. Saidia jamii, usimsaidie mtu mmoja. Kwa mfano Twanga Pepeta wako 30. Wewe ukisema ngoja niwasaidie Twanga Pepeta sasa hivi, yule mama yangu Asha Baraka afanya kazi kubwa, tuwasaidie Twanga Pepeta, tuwape hata spika 3, hata 4, hata tuwape magita. Ni hela ndogo sana kwa mwanamuziki ambaye amekuwa mkubwa. Lakini wasitegemee mimi nitaenda kuomba. Mimi sitaki kumsaidia mtu afu nikamuomba kwa sababu wewe sasa hivi wewe umekuwa, wewe una uwezo wa pesa, wewe una uwezo wa nini. Hapana, jua wajibu wako kwa wenzako. Kwa sababu mimi kama mimi bado na uwezo wa kufanya kazi, bado na uwezo wa kukimbia, bado naweza ni mjasiriamali, nafanya vitu vingi na bado na uwezo wa kuisaidia Twanga Pepeta mpaka hapa wanavyoendelea, naisaidia. Kwa sababu ukiwa unamwachia nani? Ni kitu ambacho nimekianzisha, ni kitu ambacho kimekuwa na brand kubwa, sina mtu wa kumwachia. Kwa hiyo mimi nimekuwa kama mlezi na naendelea kuilea na naendelea kusaidia. Na ndio maana leo nimewapa jina kwamba Twanga Pepeta forever.
Itaendelea kuishi na tuna show kubwa Gwambina pale Temeke.
Itaendelea kuishi, itaendelea kuishi. Hata mimi nikitangulia mbele ya haki, lakini imeshatengenezwa, itaendelea kuishi. Ndio kama vile ukiangalia hata Msondo kina nani wameondoka, kina Mzee Ngurumo kina nani, lakini inaendelea kuishi.
Sawa. Vizuri bwana. Sasa hivi tunaenda katika level za international, si ndio? Tunahitaji kutumia lugha za international. Lakini tukitumia lugha international huoni kwamba wasanii tunashindanisha kwamba Nigeria wanaimba Kiingereza kizuri, lakini sisi wa Bongo tunatumia Kiswahili. Wasanii wakiimba Kiswahili wanasema kwamba waendi level za international.
Ndio lugha yetu, ndio lugha yetu. Ndio lugha yetu.
Kama mtu ambaye unafahamu muziki, kwenda international ni lugha inachangia, melodies, promoters au ni nini? Maana mashabiki wanalalamika na imani unakutana na hizi comment kwamba wa Nigeria wamefanya nini, hatu kama Nigeria. Nafikiri hizi comment unaziona, na kwa namna moja na nyingine pia kuna baadhi ya wasanii wanakuwa wanyonge, tuna compare na Nigeria. Unajua mama, kwako wewe mziki kwenda international ni lugha ama ni promoters au ni njia za kusambaza mziki?
Ni promoter. Ni promoter na sio lugha, na ni beats. Na vionjo. Tunaweza kusema na kuentertain, namna gani ya kutumia jukwaa pia. Kazi yako umefanya namna gani. Kwa hiyo kuna Wachina wanaimba Kichina, kuna Waingereza wanaimba Kiingereza, kuna Marekani wataimba Kimarekani, wa Nigeria wataimba Kinigeria. Kwa hiyo haikukatazi pia na wewe uchanganye. Unaweza ukachanganya. Ukijua Kichina tengeneza hata muziki mwingine, ukijua Kihindi changanya, ili muziki ukienda Kihindi utasikia.
Ila bado katika sisi ndo tunasema tuko katika nchi zinazoendelea. Mara nyingi tukienda kufanya show za nje, mishapeleka Twanga Pepeta nchi karibuni 5 6.
Nje ya bara la Afrika.
Bara la Afrika nishawapeleka, bara la Afrika nishawapeleka na nje ya bara la Afrika nishawapeleka. Watu wengi sana wanapenda kupromote. Mapromota wengi wanapenda kupromote vitu vyao wenyewe. Ukienda we mgeni utapigia watu ambao wanafanana na wewe, utapigia Waafrika, utawapigia nchi ya Afrika Mashariki na Kati waliokuzunguka. Sana sana Afrika Mashariki na Kati. Mfano, ukiwa na show Uingereza, utakuta tu kama Mwingereza, kwa sababu hata mapromota wale wanakuwa ni wa kutoka Afrika. Umenielewa? Ni wachache sana kuwa wana mapromota wazungu kutoka katika bara lile. Kwa hiyo ni ngumu sana kupenya. Sasa tunatakiwa sisi wenyewe tujiulize, tunapenya namna gani? Ni ngumu sana kupenya. Tukaenda kupiga mziki, Twanga Pepeta walienda kunatolea mimi Twanga Pepeta, walienda kupiga Uingereza, Wembley. Ni uwanja mkubwa sana.
Kwa mwaka gani hiyo?
2000 na juzi juzi tu hapa. Lakini utakuta kwamba watu wengi waliokuja wa Kenya, wa Burundi, wa Rwanda, wa Zambia, wa Malawi na wa Tanzania wenyewe. Kwa unakuta ni wale wale watu wa Afrika waliotuzunguka. Ila kama Mkenya na rafiki yake mzungu ndo anakuja naye. Unaona? Kwa hiyo bado sisi tunatakiwa tupate wale mapromota wakubwa ambao ni wa makabila yale, labda mapromota wakubwa wa Kimarekani, mapromota wakubwa wa Kiingereza na kadhalika na kadhalika. Na ndio hilo soko unakuta kina Salmu SK wanapigana nao kuhusu Diamond aweze kupenya. Sasa tukisha penya humo kupiga tukiwa na mapromota wakubwa na kazi zetu kubwa zikionekana huko kwa mapromota wakubwa, tukaacha kuwapigia hizi nchi za Afrika tu zilizotuzunguka, tuwe mchanganyiko, tunaweza tukapenya na soko letu tukawa kubwa na tukapata wadhamini wakubwa, makampuni makubwa makubwa yale yakadhamini mziki wa Tanzania.
Sawa. Tukimaliza, msanii kama Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wanaweza kushindana na mtito wa Nigeria. Nigeria una wasanii wengi, tunazungumzia kina Burnaboy hivi na hivi. Ilifikia hatua kuna promoter mmoja alisha kuongea Nigeria kwamba Diamond ni msanii pekee ambaye kutoka Afrika Mashariki anapambana na Nigeria. Hajakaa vizuri, anapambana na Wizkid, mara sikia Joy Boy katokea pembeni, mara Fireboy katokea pembeni huko. Diamond kuna haja ya kuwashika labda wasanii wenzake kuwapa njia, au ni kwa sababu tu wasanii wenyewe pia hawapendi kujiongeza, ndio maana Diamond amewapiga bao?
Ngoja nikwambie, mziki ni pesa. Mziki ni pesa, lazima uinvest. Sasa utakuta sisi tunashindwa kuinvest. Diamond amekuwa na bahati, kila anachokipata alikuwa anajaribu kuinvest. Anakubali, unajua katika kuinvest uondoe oga kwamba mimi na milioni 100, ngoja nijaribu hapa. Umenielewa? Unaweza ukainvest na usipate. Unaona? Na unaweza ukaanza. Kwa mfano na kutolea. Watanzania wengi hawajui. Mimi niliwahi kuinvest kimya kimya tu. Nikashirikiana na Mtanzania mwingine anakaa Uingereza, anaitwa Frank Eyembe. Tukainvest sehemu mbili kama tatu. Tuinvest kwanza, tusha invest kwa Dully, tukaja tukainvest kwa Diamond akiwa na albamu moja ile ya kwanza, hatukufanikiwa.
Ulitaka ile ya binadamu.
Nani nenda kamwambie kama sikosei. Hatukuweza kufanikiwa. Tukaja tukainvest kwa Marehemu Kanumba kwenye Bongo Flava. Nani kwenye Bongo Movie. Unaona? Na ndio tulikuwa tunaanza. Unaona, huenda tungeweza kufanikiwa. Kwa hiyo hapo unatoa pesa ili irudi, pesa inakuwa labda hairudi kwa sababu ndio mwanzo. Nikainvest kwa Twanga Pepeta pia. Tumeinvest kwa Twanga Pepeta. Hela mara kwanza hela ikurudi. Yani hela ilirudi ile ile tuliotumia, haikuwa na faida. Tukatoa tena hela ikurudi ile ile tukawa na faida. Kwa hiyo tunachotakiwa kwanza tuinvest bila oga. Ukipata hasara una invest tena, unajaribu tena, unajaribu kwa njia nyingine.
Kwa hiyo hata kama unauza nyanya leo, ukitengeneza nyanya leo umeenda kuuza hazikununua, kesho jaribu tena.
Okay. So kwa lugha nyepesi kwamba Diamond amezidi wasanii wengine kwa sababu ana tabia ya kuinvest.
Unaona? Hana woga, ana invest, amelenga kuinvest, na sasa hivi Diamond amekuwa ana invest kila mahali. Kila mahali kuhakikisha anapata pesa. Kila mahali ana invest kwenye nyumba, ana invest kwenye radio, ana invest kwenye mabeti, kote kule anakuwa anakusanya huko, anakusanya huko, na ameinvest kwa wasanii pia, ambao wasanii wake wanaendelea kufanya vizuri, wanaingiza. Kama sasa hivi Mbosso anafanya vizuri sana, Zuchu anafanya vizuri sana, unaona. Pamoja na wasanii kutoka, lakini akati tamaa anasema hawa hawa niliobakia nao watafika. Ni kama vile mimi nilivyoing'ang'ania Twanga Pepeta. Hii hata kama mziki wa dansi umeshuka, tutahakikisha umeshuka, tutahakikisha unapanda, dansi inapanda tena. Kwa hiyo usiogope, tia pesa, utapanda.
Okay, sawa. Hapo kwenye kutia pesa, tumeona wasanii baadhi wamekuwa waoga sana kumpa hela mtu kama Davido kujaribu, lakini kama Diamond pia kuna ngoma ambazo anatia pesa lakini hazimpi faida. Unaona kabisa hii ngoma Diamond haijafanya vizuri of course, lakini amefanya kazi na msanii fulani which ambao anaongeza CV, anaongeza na ukubwa na uthubutu. Unafikiri invest gani ambayo pengine wasanii wengine wanatakiwa kufanya, msanii kama labda Marioo tunazungumzia nao wanaenda level internationals, wakina Harmonize, wakina Alikiba, wakina Nandy wanaenda level internationals
Unaweza ukajadili ukawapa ushauri wakakutukana. Sijui umenielewa? Nisingependa kuwashauri. Kila mtu ataangalia na management yake, ana management yake imwambie anataka kufanya nini. Wewe ukiwapa ushauri watakutukana. Kuna siku nitoa ushauri akamwambia wewe mwenyewe bwana bendi yake Twanga Pepeta anamshinda, atatupa ushauri vipi? Kwa hiyo mimi hao siwezi kuwapa ushauri. Naweza nikampa ushauri Diamond kwa sababu ananihusu, nimemzaa, hawezi kunitukana. Umenielewa vizuri? Mimi ni kati ya wazazi wa Diamond, hawezi kunitukana. Kwa hiyo nishampa mtu mshauri kupitia media akanitukana. Kwa hiyo kila mtu abebe msalaba wake. Tutapokutana hapa, akitaka mimi ushauri atakuja, nitampa ushauri kwa sababu mimi pia nimeshafanya miziki ya kimataifa. Nimesha kwenda ya kimataifa na nilipogotea ndo nilipogotea.
na ni icon pia.
Lakini na nitaendelea kuendelea na Twanga Pepeta inaendelea kuendelea na inashinda hata Bongo Flava wengine wanaopiga kelele hao. Hao Bongo Flava wengine wanafanya show ngapi? Kwa wiki hata au kwa mwezi wanafanya show ngapi? Hapo mnapozungumza muziki wa dansi umekufa. Muziki wa dansi kila siku unapiga show, kila siku wana muziki wanaingiza hela. Japo sio nyingi kihivyo, lakini hawalali njaa. Ukiwaangalia wote wako vizuri. Si umeona, angalia wana muziki wangu pa, wako vizuri.
Of course na vijana wapya
Wana nyumba, wana majumba yao, wana magari, wana nini, hawana show off. Lakini wako vizuri na wanaendelea kutengeneza na wana afya nzuri. Kwa hiyo mimi ni mlezi, nitawapa ushauri. Yule anayetaka nimpe ushauri nitampa ushauri. Nipo wazi, niko kwa ajili yao. Mimi ni mama, ni mama wasanii, nimeanza siku nyingi. Kwa hiyo unataka ushauri kwangu njoo. Lakini nikianza kuingia huku kwenye hizi TV online sijui nini na nini, mtu mwingine anatafuta hiyo mnaita nini sijui kiki, anaanza kunitukana.
attention
Mimi na watoto, unaweza kunitukana watoto wangu akaja akakupiga kibao bure. Mimi na watoto wakubwa. Kwa hiyo mtu ajishauri mwenyewe, anataka kujishauri aje.
na amani.
Umeniuza Diamond, mimi naweza kumwambia chochote hapa kwenye TV na simfanyi kitu, mwanangu atamtukana mamake. Kwa hiyo mwingine akitaka ushauri aje, mlango uko wazi, Twanga Pepeta iko wazi. Sijui umenielewa vizuri. Mfano nakutolea mfano, Dully Sykes kanipigia simu, mama tutengeneze nyimbo zangu za zamani na Twanga Pepeta, mwambia njoo tutengeneze. Umesikia wimbo?
Nimesikiliza bana ile kuna kijana mpya naona kaitendea haki.
Umesikia wimbo wa Twanga na Dully Sykes ulivyokuwa mkali pale. Watu wametambaa pale.
Kuna kijana mpya kaitendea haki kweli, namuona.
Watu wametambaa. Kwa hiyo mpe ushauri ametaka ushauri. Mimi muda wote mlango uko wazi, takupa ushauri kwa sababu mimi mziki naujua.
Sawa. Unakubaliana na ile mameneja wengi wa kike ambao sasa hivi tumewaona, Mama Asha Baraka ndio aliwatengenezea njia. Alikubali wakati ule watu kumpa lawama, mtoto wa kike anaingia katika muziki nini na nini, umwatengenezea njia sana. Lakini still bado wana uoga, wanaogopa kusimamia wasanii wa kiume kwa sababu wasanii wanaume wana ile pressure ya mashabiki. Unakuta msanii kafanya ngoma labda sio nzuri, mashabiki washamtukana, management yako mbovu, wanasuasua. Hebu watie nguvu vijana wako wa kike.
Wasiowaoga. Watoto wa kike wote wasiowaoga, wanawake wote wasiowaoga, wapambane na wasimamie mziki. Ukipata kazi kama ni meneja kumsimamia mwanamuziki fulani, simamia, fanya kazi, jiamini na ujue hichi ninachokisimamia kitasonga mbele.
Sawa. Tumalize na hili hapa. Umesimamia wasanii, unaifahamu mikataba vizuri ya wasanii. Mimi nimesikiza changamoto chache sana kwamba msanii mama kanifanyia hivi na hivi. Wengi wao wanakuzungumzia kwa mazuri, wengine wakuzungumzia kwenye kamera, ila ukisikia nyuma, da mama mimi kanifikisha hapa, kanifikisha pale, mama alinifundisha hiki na hiki na hiki, kinanisaidia katika maisha yangu binafsi. Kuna msanii singeweza kumtaja, ila ni mkubwa, inawezekana kuwa unamfahamu wewe mwenyewe, kijana wako amepita sana, anakuzungumzia mazuri sana.
Kwanza ngoja nikwambie, kuna mwanamuziki anaweza kuwa kwangu alikaa mwaka huu mmoja na kisha toka huku kwangu yuko miaka 20. Mimi niko kwenye muziki huu miaka 25 na kwenda mwaka 25.
Eh bwana, mimi ndo kwanza na miaka 22.
Kuna mwanamuziki alikuja kwangu mwaka huu mmoja. Sasa katika mwaka mmoja huo mimi na miaka 25, wewe hii miaka 24 ulifanya nini? Ulikuwa kwangu? Kwa hiyo huwezi, ndio maana nakwambia hata juzi rais wetu kazungumza vitu, usiogope kama unataka kufanya kazi. Kusemwa ni lazima, huwezi kumfurahisha kila mtu. Mimi juzi nilikuwa Dodoma. Rais kazungumza tufanye kazi, usio kama wewe unasimamia kazi na kwenda vizuri, simamia majukumu yako yaende vizuri bila kumuogopa mtu. Na alikuwa akizungumzia mambo ya tozo, kwamba akiona hapa tozo imepanda juu, watu wamelalamika sana, anailegeza kidogo, anafanya nini, lakini huwezi kwenda bila kutoza tozo. Kuna kodi zingine lazima zifanyike ili nchi iende, vinginevyo nchi haiwezi kwenda. Unaona? Kwa hiyo ni the same unaposimamia kitu chochote, yuko mtu atakubaliana na wewe, yuko mtu mwingine atapata anataka kutoka, kesha shawishiwa huko anaenda kuwashawasha. Sasa katika hichi kipindi cha miaka 20 ulitoka kwa ASHA Baraka, umefanya nini? Si bora ulivyokuwa kwa ASHA Baraka ulikuwa unatazamika, hata ukinawa maji unapendeza, unavaa vizuri. Baada ya kutoka wewe, baada ya miaka 20 au 25 au 22 umefanya nini baada ya kutoka? Lakini utamuona mimi ASHA Baraka bado still strong.
Yule yule.
Yeah? Yule yule, sibadiliki, sitetereki, na nasimama na si change.
Hachange.
Na kila siku ukikutana na mimi unaambia mbona huyu ASHA Baraka hazeeki? Hazeeki. Nafanya kazi, najiamini na nasimamia vile vitu ambavyo nimevipanga kwamba vitakwenda mbele na ninaweza kuwasaidia wengine wamekwenda.
Vijana mjini wanasema mama hana mbambamba.
Mwangalie Alichoki alivyopendeza, amerudi kuwa handsome.
Kanenepa.
Amerudi, mwangalie Alichoki. So mwangalie Alichoki.
Umeona?
Angalia wanamuziki, mwangalie Msafiri Diouf alikotoka huko. Na
Nyumbani nyumbani.
nilimsimamia Msafiri Diouf kama mzazi na kama msanii. Na alikuwa ameshaenda kwenye tabia mbaya, lakini huyo kasimama, ana afya nzuri, anaimba, anapendeza, anafanya nini.
Okay.
Kwa hiyo mimi wanamuziki wangu wote nawasimamia kwa kila kitu, nawaelekeza kama mama, siwaelekezi kama boss, na wanakwenda mbele.
Sawa, hapo hapo nataka swali langu sana kuja. Wasanii ambao wametoka kwako wewe ni wenyewe waliamua kutoka, lakini sio kuwatoa wewe. Lakini siku hizi tunaona kuna baadhi ya mabosi wanatoa wasanii, wanashindwa kuwasimamia,
Wanatoka. Mimi sitoi msanii bwana, hii entertainment hamna kutoka kutoa msanii. Wewe toka huko kwangu. Ukienda huko ukishindwa rudi. Hii ni entertainment industry. Mimi sitoi msanii. Mimi nishapata msanii namtoa kwa nini? Kama tunakula matembele nitaambia tule wote matembele.
lakini sio kuwatimua, labda kwa sababu hali imekuwa ngumu.
Situmui msanii. Na nimetangaza hapa kama kuna wasanii waje, kuna madansa wa kike waje, na nataka pia nini waje ili na unamwona Luiza Mbutu leo alivyotiririka pale, ameendesha press conference vizuri 100%, na nilikuwa nikimwangalia. Yale ndio mazao yangu, nataka niwe kama vile kama alivyofanya Luiza Mbutu, amesimama.
Okay, sawa.
Tumemaliza.
Nakushukuru mama kwa kumalizia labda tiketi Gwambina siku hiyo, Twanga Pepeta Forever. Pengine kuna vijana kama sisi tunatamani kuja.
Tutaanza kuuza. Zinaanza kuuzwa ticket kuanzia tarehe 6 siku ya Listen Party. Tiketi za Twanga Pepeta zitauzwa na tutawasiliana.
Bongo Trendy TV.